Kwenye ile kampeni ambayo sasa hivi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema inayoendelea kupitia mikoa tofauti kuhusiana na wenyewe wanachokiita kutoa elimu juu ya mkataba wa bandari na masuala ya uwekezaji nchini. Kampeni hiyo inaongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe, makamu mwenyekiti Tundu Lissu pamoja na katibu wa chama. Mengi yamezungumzwa na mengi yameshuhudiwa. Lakini baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuzungumza mambo tofauti tofauti na kutengeneza mijadala mingi sana miongoni mwa Watanzania, lakini pia chama cha CCM nacho kimefanya mikutano kadhaa. Lakini mambo yanaonekana kuwa magumu kwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema baada ya kuahirisha mkutano wake kutokana na kukosa watu katika kijiji cha Ilolangula wilayani Mbogwe mkoani Geita. Mkutano wa Lissu ulipangwa kufanyika leo saa 6 mchana katika kijiji hicho kama sehemu ya mwendelezo wa ajenda ya mikutano yao inayofanyika Kanda ya Ziwa. Lissu aliingia kijijini hapo na timu yake kwa ajili ya mkutano huo. Hata hivyo, aliamua kuahirisha kuendelea na mkutano huo kama njia ya kuepuka aibu anayokutana nayo kutoka katika mikutano yao inayoonekana kukosa mvuto. Chadema wamezindua ziara za mikoani wakianzia na mikoa ya Kanda ya Ziwa ambayo hata hivyo imekuwa ikikosa watu, huku chanzo cha hali hiyo kikitafsiriwa kama wananchi kuchukizwa na mwenendo wa Lissu kutoa lugha ya kuudhi anapokuwa anatoa hotuba zake. Mwishoni mwa wiki iliyopita Lissu alifika mbali baada ya kuamua kutumia muda mwingi kuwakashifu viongozi wa serikali akiwemo hayati Benjamin Mkapa kwa kumuita mwizi wakati wa utawala wake na kuzalisha chuki dhidi ya wananchi wastaarabu nchini. Kwenye kile ambacho kimeonekana kutumiwa nguvu nyingi sana katika marejeo ambayo hayana mashiko. Moja kati ya kauli za mwanasiasa mkongwe nchini Wasira zimekuwa zikitafsiriwa.